William, wewe ni shabiki wa Simba lakini ilipo Yanga wewe upo.
Mimi ni mtu wa Uvinza Kigoma. Ubabani babangu mimi alikuwa ni mchimba chumvi wa Kigoma. Kwa hiyo wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka, na mimi pia ni mchimba chumvi pia. Kwa hiyo nimekuja kuwasupport ndugu zangu waje kuwin win point. Leo nasema ni anguko la mtu mzima. Leo naenda kuliona anguko la mtu mkubwa kwenye mechi hii ya leo. Ukiangalia kwamba Yanga anaenda kuonesha udogo wake, alafu Mashujaa anaenda kuonesha ukubwa wake.
Kimaanisha nini? Yaani Yanga anakwenda kufungwa leo na Mashujaa.
Kisayansi wanasema kwamba binadamu wa kwanza ni nyani. Sasa binadamu wa kwanza kama ni nyani ambayo ni mtu wa kutoka Kigoma na kwenye nembo ya Mashujaa kuna nyani, kwa ndio sokwe.
Sokwe yule bana nawe.
Binadamu wa kwanza ni sokwe, kutokana na sokwe huyo huyo. Kwa hiyo katika zile hatua ndo akabadilika kuwa binadamu. Kwa hiyo binadamu wa kwanza, na maana yeye kwa ufahamu ndio alianza kugundua kila kitu, hata mpira unavyoonekana ndo ulianzia huko pia.
Nini ambacho kinakuaminisha mpaka unasema kwamba leo mtu mzima anakwenda kuanguka, kwa maana ya Yanga ambaye Yanga huyu tunamzungumzia yupo kileleni pale anapigwa na baridi kweli kweli?
Bwana, Yanga ambayo yuko kileleni wewe ndio nasema ni Yanga wa mganga. Yanga ambayo tunaijua sasa hivi ndio hii Yanga yenyewe hii. Yanga ya draw, Yanga ya moja. Fikiria kwa mfano kama umetengeneza quality yako vizuri. Zamani Yanga of course walikuwa wanavutia hata kucheza kiwanjani, lakini sasa hivi unaenda kuona Yanga ambayo ni timu inaonyesha kabisa inajivutavuta. Siku zote Yanga ilikuwa inacheza mpira mzuri. Mimi ni shabiki ambaye napenda fact sana, lakini kwa Yanga hii inaenda kuona anguko kwa sababu Yanga imepoteana. Sasa hivi inaonyesha Yanga bila eneo hasa la kiungo.
Imepoteana sehemu gani?
Kiungo ni kama uti wa mgongo siku zote nasema. Sasa hivi inaonekana Yanga hii ngoja aje acheze Aziz Ki. Maana sasa hivi washabiki wa Yanga zamani walikuwa wanasema Pacome, sasa hivi tena wamehamia kwa Aziz Ki. Timu haina Aziz Ki, timu haina Aziz Ki. Mechi zake zote mbili Yanga ambazo amecheza ni timu ambayo imecheza vibaya sana. Mechi ya Dodoma alisha mechi mbili ambazo Yanga amecheza sasa hivi, kuanzia ile ya Kaitaba na hii hapa ya Azam ya Dodoma Jiji, Yanga amecheza vibaya zaidi. Yaani katika Yanga mbovu basi hizo mechi mbili ndio Yanga ambayo tumeiona Yanga mbovu kuliko Yanga zote. Kwa hiyo
Wewe ambaye unatuambia kwamba Yanga inavutia ikicheza, unasema kwamba licha ya kwamba Simba yako inashinda, lakini tulizungumza mara ya mwisho mimi na wewe ukaniambia kwamba haivutii kama Yanga anavyovutia ukiitizama. Leo hii nimeshangaa kugeuka, unasema kwamba Yanga sasa hivi mbovu.
kila kitu ugeuka kwa dakika na sekunde. Ndio maana kuna saa moja, kuna saa mbili, kila kitu kinabadilika. Yanga sasa hivi imesharudi, yani imeshaluzi sana. Sioni kwenye zile mbio za ubingwa. Baada ya mechi tatu tutakuja tuongee vizuri uelewe nini ninachomaanisha. Yanga ilikuwa imetoka kushinda kwenye 5-5. Yanga imeshashinda karibia mechi tatu goli 5-5 mfululizo. Sasa hivi Yanga ametoka kwenye kushinda 5 anakuja kwenye moja. Ukitoka kwenye moja si unaenda kwenye sifuri. Simba sasa hivi amesharudi kwenye ile quality yake ambayo nilikuwa naitaka. Siku zote kwenye interview zangu nilikuwa nakwambia Simba yangu bado, nilikuwa namaanisha. Kwa hiyo sasa hivi leo nasubutu kusema kwamba Simba yangu 30% kwenye 100 inakuja. Ile Simba ambayo mimi ndio nilikuwa naitaka ndio Simba hii ambayo imekuja, Simba ya Benchika. Tumeona mechi dhidi ya Tabora. Kocha mimi Benchika wa kwanza, hata wana Simba wengi sana anatuacha midomo wazi. Yaani hatumuelewi mpaka sasa hivi.
Kwa nini hamuelewi?
Kuna vitu kama viwili vitatu. Kitu cha kwanza, Benchika mpaka leo Simba, ukimuuliza mshabiki yote ya Simba hajui kipa namba moja ni nani wa Simba. Hatujulikani. Benchika leo mechi anacheza huyu, kesho anacheza huyu. First 11 Benchika, kila mtu Benchika kwenye kikosi chake anacheza.
Lakini si ndio huwa mnapenda rotation na huwa mnaimba sana tunataka kuona rotation ya wachezaji.
Hapana, kwenye mbinu za kwenda kuchukua ubingwa wanasema kwamba unatakiwa uwe na timu yako ambayo ndio first 11. Yaani timu yako ambayo ndio first 11. Lakini Benchika Simba kwa na Simba anatuchanganya. Yeye Benchika kila mchezaji anataka acheze kwenye timu yake. Hana mchezaji mkubwa, hana mchezaji mdogo. Tumeona Benchika ndio kocha mwenye mifumo mingi zaidi. Mechi ya Tabora ilianza na mabeki wanne, viungo wawili, viungo washambuliaji watatu. Paomali alikuwa anasimama pale pale mbele. Mechi inapokaribia kuisha tumeona washambuliaji 10. Washambuliaji 10, mabeki wawili. Kwa hiyo Benchika mpaka sio na Simba anatuchangaza sana. Simba sasa hivi tumesharudi kwenye ile quality yetu ambayo tulikuwa tumeshatengeneza ya kuwa mnara. Tuliruzi kidogo tukashuka tukawa usawa mlingoti. Sasa hivi Simba yangu imerudi. Kwa hiyo wajiandae, tunaenda kukusanya kusanya kila alama ambayo na mpinzani ambayo tutamkuta, tuweze tusogee juu kwenye makaratasi ili kusudi mwaka huu walau tuchukue ili taji la NBC. Tumelimisi vibaya mno. Tumelimisi sana.
Unahisi kwamba kwa mwendo huu mnakwenda nao kwamba mnakwenda kuwa mabingwa ligi kuu ya NBC, kwa maana mnakwenda kumwangusha bingwa mtetezi mtani wenu Yanga Sports Club?
Naam, umeona sasa hivi Simba inacheza kwanza, inavutia sana kiwanjani na pia inaonyesha kabisa ni timu ya kimkakati, timu ambayo inaenda kupambania pointi tatu. Unajua ili kusudi timu ishinde ubingwa kabla ya ligi kuanza lazima kuna kitu ambacho wewe umejiwekea kama malengo yako kwamba mimi taenda kuwini ubingwa. Baada ya ligi kuanza unatakiwa uvifanye vile vitu ambavyo ulishaviweka matumaini. Simba imeshaonesha hiyo kwamba sasa hivi timu inaenda kupambana kiubingwa zaidi. Ndio maana Benchika hana mtu mmoja wa kumwamini. Kila mechi anaanza huyu, mechi ya kesho anaanza huyu. Kuna siku tunaweza tukamshuhudia hata Onana anadaka.
Kwa hii timu ya Benchika. Kwa yani hata ngoma unaweza kumshuhudia amevaa gloves anadaka.
Maana atakuwa kipa siku moja.
Benchika hana mtu mmoja wa kumtegemea. Kila mtu anaonyesha kabisa ni timu ambayo inatakiwa icheze kibingwa, iende ikawini matokeo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu Simba tunaenda kusogea sogea. Ukiangalia sasa hivi ligi anaiongoza Yanga, anaongoza kwa michezo 13, pointi zake 34, amefunga magoli mengi, naweza nikasema magoli 32, ila Yanga anaonyesha ndio ina safu nzuri ya ulinzi zaidi kwa sababu imeruhusu magoli machache, nadhani kama sikosei imeruhusu magoli 6. Azam nafasi ya pili amefunga magoli 35, ameruhusu magoli 10. Simba tulikuwa tunaonekana kuna changamoto kwenye safu ya ulinzi, maana sisi ndio tumeruhusu magoli mengi zaidi, tumeruhusu magoli 13, tumefunga magoli 28 mpaka leo. Lakini tunaenda kuzichanga vizuri karata zetu kusudi twende kuwini matokeo mwaka huu, walau tuchukue ile ligi, tuchukue ligi kuu. Imekuwa sasa hivi ni kawaida sana kila kombe kuona kwamba sisi hatupo kwenye ushindani, lakini mwaka huu tumezamilia na ndani ya kocha Benchika tunaenda kwenye ile nchi ya ahadi. Naam.
Wakati huo unasema kwamba Benchika hamuelewi, bado hamjajua kikosi kipi cha kwanza. Kwa maana kila mechi mnaona kwamba anacheza mchezaji huyu, anadaka kipa huyu na mambo yanakwenda hivyo. Umemzungumzia Pa Omar Jobe, lakini pia Fred Michael. Pa Omar Jobe tumeona katika kombe la shirikisho la Azam Sports amefungua akaunti yake ya magoli, lakini ligi kuu ya NBC pia ameshafungua akaunti ya magoli. Hali kadhalika kwa mtu mzima Fred Michael,
Bwana Fred Michael kwanza, bwana fundi kwanza namuita General Movement.
fundi wa boli.
Alifanya movement moja, aliingia. Unajua mchezaji mzuri hata ukimweka dakika moja anatakiwa kuonyeshe kitu gani uko nacho. Aliingia pale akafanya movement nzuri sana, akaenda pembeni akatishia kama anapiga cross, akaenda akafunga goli moja zuri sana. Pa Omar Jobe, huyo ndo tulikuwa nasema ndiye binadamu alikuwa anakaa kwenye dunia yake, huyo alikuwa anaishi chini ya bahari.
Pa Omar Jobe alikuwa anaishi baharini huyu.
Nilishai kuambia huyo ndo binadamu pekee alikuwa anaishi kwenye dunia yake, huyo alikuwa anakaa kwenye bahari. Pa Omar Jobe, kuna siku nishai kuambia kupitia Mpenja TV, nishai kuambia huyo jamaa akipata nafasi moja anafunga goli mbili. Tunaomba hata mtaala kwenye shirikisho la michezo ipitishwe zile klipu za magoli ya Pa Omar Jobe na Fred Michael yatumike hata kufundishia kwenye vyuo vya michezo Tanzania sasa hivi.
Mbona mmempa cheo kikubwa sana? Nini kikubwa ambacho umekiona kwake kwa washambuliaji wengine hujakiona?
Bwana Pa Omar Jobe, mechi mbili, mechi tatu, goli mbili. Ni mtu kweli kweli, yani ni mtu vibaya mno. Kwa hiyo kile kitu ambacho amekionyesha, hata Guede ana la kujifunza sana pale. Tumeongea na video analyst wa Simba amkati.
Haya, huo ni kwa upande wa Jobe Pa Omar. Fred Michael vipi?
Haya bwana Fred Michael, mwanzo nilikuwa nawaambia bwana tuache inyeshe tuone na kuvuja. Nimesema video zake tutazikatakata, tutaongea na video analyst wa Simba zitumike kujifunzia, tumpelekea hata Guede, steka butu, steka ambaye nadhani hajawahi kutokea kwenye ligi hii.
Guede vipi?
Guede bwana ni steka butu na steka ambaye hajawahi.
Ambaye anaitwa Joseph Gede bana, sio Guede wenyewe wanavyosema.
Na wanasema Guede Gede.
Gede.
Bwana mimi ni steka butu. Huyo nisema ni mtu wa mieleka, sio mtu wa mpira. Yule ni undertaker. Labda kwa sababu walimtambulisha usiku, hebu tusubiri mechi za mchana pengine ataona. Unajua inatofautiana. Steka wamemtambulisha kama wanamtoa mwali wa Kizalamu nje. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mimi steka namhukumu kwa namba siku zote. Namba zake zitakapoongea ndo utamuona. Steka anaonekana ni steka butu kwa sababu hana namba yoyote. Umeona masteka wetu usajili umelipa. Kwa hiyo sasa hivi magoli ya wachezaji wetu wameona, tunasubiri kuyaona magoli ya masteka. Masteka wetu sisi usajili umeshalipa. Na Simba nakwambia tumesajili vizuri mpaka kwenye mito Dajeni.
Mpaka kwenye nini?
Mpaka kwenye mito.
Ndio kina wanasajiliwa kutoka kwenye mito sasa.
Sisi tunasajili vizuri mpaka kwenye mito. Dajeni wamezindua jengo lao.
Yes, umeliona lilivyopendeza eh?
Jengo zuri kweli kweli hapa.
La Yanga.
Yaani jengo la Yanga zuri kweli kweli, jengo zuri.
Umelitamani.
Nimelitamani.
Tamani na wewe shabiki wa Yanga siku moja ukaingie pale. Au utapita tu kusalimia.
Ushabiki siwezi. Na ushabiki siwezi. Ila ni jambo zuri Yanga wamelifanya, lakini limekaa kwenye mpango mbaya.
Pango mbaya kivipi?
Nasema limekaa kwenye mpango mbaya Dajeni kwa sababu pale lilikojengwa jengo la Yanga kuna mto umepita pale unaitwa mto Msimbazi. Kinachosababisha mafuriko ya Jangwani ni kujaa kwa mto Msimbazi. Kwa hiyo pale tutawapelekea moto pale, nadhani baada ya kusambaza upendo wa nani wa siku wapenda nao, tutawaletea mvua moja ambayo mto Msimbazi utajaa, tutawapelekea mafuriko. Mimi namuomba Ally Kamwe ajifunze somo la kudive, la kuogelea. Kwa kulikuwa kuna yule Majaliwa ambaye alikuwa kwenye PlayStation, shujaa yule, lile somo lake akajiunge Ally Kamwe ajifunze kudive.
Shujaa huyo.
Maana kuna siku Ally Kamwe atakuwa anaogelea kwenda kwenye jengo la Yanga, jengo la Yanga linahama kutoka lilipo linaenda baharini. Kwa hiyo yeye anapishana na ofisi yake. Mto Msimbazi ukijaa sio mchezo.
Kwa sasa subiri. William anasema kwamba leo hapa Yanga anakwenda kudhalilishwa hapa.
Yanga leo hapa anaenda kudhalilishwa hapa na Mashujaa. Mashujaa kama jina lao lilivyokuwa leo, mimi Yanga siwaoni. Watamkamata Pacome, watamkamata Lidi Aucho. Yanga hawataweza kufurukuta popote. Mimi nakwambia baada ya mchezo huu hapa Yanga, mashabiki wa Yanga watakuwa na zile sura ambazo zimekosa matumaini. Ni kama mtu ambaye anakula limao analia na ukwaju. Ni mtu ambaye sura yake imejikunja kunja, analia anakula limao kwa ukwaju. Kwa hiyo sura zao zitakuwa zimejikunja kunja sana. Ni mtu ambaye amekosa matumaini.
Na kama Yanga kishinda nyingi hapa usikimbie William, tutaonana.
Hapana, mimi siwezi kukimbia bwana. Mimi nipo nimekuja kushuhudia mpira mzuri, kwa hiyo mimi kwa upande wangu nitakuwepo. Dajeni, umemwona Chama? Chama bwana Chama, jana Yanga baada ya kuzindua jengo lao walikuwa na mkataba mwingine wa Aga Khan Hospital.
Taalam Chama.
Baada ya kuzindua ule mkataba wa Aga Khan, wale madokta